Majina yangu naitwa Anosisye Erasto, ni mkuu wa mashtaka wa mkoa wa Mara. Leo katika mahakama ya hakimu mkazi Musoma tumesoma kesi mpya ambayo inawakabili washtakiwa wawili, na kwa majina mshtakiwa wa kwanza anaitwa Karoli Mganga Mwibure na mshtakiwa wa pili anaitwa Gerald Edwin Mgendigendi. Na washtakiwa hawa wote kwa pamoja wamesomewa kesi namba 2036 ya mwaka 2024, na ni shauri ambalo ni la uhujumu uchumi. Washtakiwa wanakabiliwa na jumla ya makosa 178 ikiwemo kosa la kuongoza genge la kihalifu kinyume na sheria ya uhujumu uchumi sura namba 200 marejeo ya mwaka 2022, lakini pia wanakabiliwa na makosa mengine ya kugushi kinyume na sheria ya kanuni ya adhabu sura 16 marejeo ya mwaka 2022, na kosa lingine wanakabiliwa na kosa la utakatishaji wa fedha au money laundering kinyume na sheria ya kuzuia utakatishaji wa fedha sura namba 423 marejeo ya mwaka 2022. Mshtakiwa wa kwanza ni padri wa kanisa Katoliki huko wilaya ya Bunda, na mshtakiwa wa pili yeye alikuwa ni mhasibu wa kanisa Katoliki huko wilaya ya Bunda. Lakini mshtakiwa wa kwanza ambaye alikuwa ni padri, lakini pia alikuwa na cheo cha mhasibu na mkurugenzi wa idara ya mipango wa kanisa au wa parokia ya wilaya ya Bunda. Kiujumla naweza kusema ni fedha nyingi zikiwemo fedha za Kitanzania, lakini pia na fedha za kigeni kwa maana ya dola, lakini pamoja na euro. Lakini kwa ufupi tu kwamba kwa fedha za Kitanzania ni fedha ambazo waliweza kuziiba ni zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 73 laki tano na themanini na tisa na shilingi 975. Kwa fedha za kigeni itoshe tu mwandishi wa habari kwamba ni dola ambazo ni zaidi ya dola 100,000, lakini pia na euro zaidi ya 20,000. Shauri hili ni shauri la uhujumu uchumi kama nilivyosema, na kwamba lilikuja leo kwa ajili ya kusomwa mara ya kwanza, ambapo washtakiwa wote wameshasomewa, na kwa kuwa kuna kosa lingine la uhujumu uchumi, I mean la utakatishaji wa fedha kama nilivyosema, kwa hiyo washtakiwa hawakuweza kuchukuliwa akili yao, kwa maana ya kwamba hawakuweza kujibu kama tuhuma hizi zinazowakabili ni za kweli au la, na kesi imeahirishwa kwa ajili ya kutajwa tena tarehe 20 mwezi wa 8, ambapo itakuja kwa ajili ya kutajwa, na upelelezi wa shauri hili unaendelea, lakini upo katika hatua nzuri.